Saba mwaka 2022 tunasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Maonyesho haya yanaratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Kwa kuwa ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba, ambacho tumebahatika kukutana nacho ni makamu wa rais na mwenyekiti mtendaji wa kampuni la Shell. Bila shaka atakuwa na mengi au machache tu ya kuzungumza kuhusiana na Sabasaba. Congratulations for being here.
Asante.
Yeah.
Yeah, very good. It's my first time here, and it's been a great experience already.
Ni mara yangu ya kwanza mimi kufika hapa. Tayari nimejifunza mambo makubwa kwa kutembelea TPDC ambao ni washirika wetu katika mradi wa LNG mkoani Lindi. Hivyo nimefurahishwa kuwa na washirika na nimefurahi kuwa hapa leo.
About how the investment is growing now in Tanzania.
Hali ya uwekezaji wa kampuni ya Shell hapa Tanzania
How?
Yeah,
How now?
ikoje?
well, we're partnering with the government of Tanzania as well as our
How now?
Tunashirikiana na serikali ya Tanzania na wawekezaji wengine ikiwemo Equinor na kuendesha mradi huu wa uchimbaji LNG wa gesi asilia na kuendeleza mradi huu.
other investors, including Equinor, and exploring this project. And it's a sizable LNG project working with offshore natural gas, bringing natural gas onshore, and then developing a liquefied natural gas project.
Kwa hiyo tunakabiliwa na hatua zaidi za kusonga mbele, lakini tunaridhishwa na ushirikiano uliopo baina ya serikali ya Tanzania na TPDC. Kama unavyoona, licha ya namna tunavyofanya kazi katika kushughulikia fursa kubwa zitokanazo na sekta hii, tunaendelea kuimarisha mamlaka zote za kisheria na udhibiti wa kuweka mipango na kufanya kazi na serikali pamoja na ushirikiano na TPDC.
So there are many more steps to go, but we're very optimistic in partnership and cooperation we have, in terms of the partnership and cooperation we have with the government of Tanzania and TPDC.
And what about the investment?
Kauli mbiu ya Sabasaba inasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji.
This theme called Tanzania the good destination, investment.
Kauli hii inajihusishaje na uwekezaji wenu?
Right.
Yes.
And
How?
Kwetu sisi hatujihusishi na usambazaji wa mafuta, tunatazamia kuwekeza kwenye gesi asilia Lindi. Haya maonyesho ni makubwa, unaweza kuona nguvu yake, na hii ni mara yangu ya kwanza. Hivyo nimekaribishwa vizuri na jambo zuri sana kukutana na washirika.
cautiously optimistic, but optimistic on the steps that we're taking together.
The price of
Una maoni gani kuhusiana na bei ya mafuta ya petroli kupanda juu katika mikakati yenu ya kuhakikisha bei ya mafuta inashuka?
Right, and for us, we're not involved in the distribution.
Kwetu sisi hatujihusishi na usambazaji wa mafuta, tunatazamia kuwekeza kwenye gesi asilia Lindi. Haya maonyesho ni makubwa, unaweza kuona nguvu yake, na hii ni mara yangu ya kwanza. Hivyo nimekaribishwa vizuri na jambo zuri sana kukutana na washirika. Kwetu sisi hatujihusishi na usambazaji wa mafuta, tunatazamia kuwekeza kwenye gesi asilia Lindi. Haya maonyesho ni makubwa, unaweza kuona nguvu yake, na hii ni mara yangu ya kwanza. Hivyo nimekaribishwa vizuri na jambo zuri sana kukutana na washirika.
Excellent.
We appreciate you.
Asante.
Asante. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Hii leo tuko maonyesho yametembelewa na mkurugenzi mtendaji wa TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, Dr. James Mataragio. Kwanza hongera kwa kufika kwenye maonyesho.
Asante sana, asante sana. Yeah.
Moja kwa moja tuambie ushiriki sasa wa TPDC katika maonyesho ya mwaka huu ukoje?
Asante. Kama unavyoona tuko kwenye banda la TPDC. TPDC ni shirika la mafuta la taifa, na kama unavyoona hapa tumeshiriki kwenye value chain, mkondo wote wa thamani, kuanzia mkondo wa juu, mkondo wa kati, mkondo wa chini. Kwa hiyo tumeshiriki kihivyo.
Na kwa kuwa umeshiriki, kuna kauli mbiu inasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Hii ikoje?
Hii imekaa vizuri sana kwetu, na nikianza katika mkondo wa juu, mkondo wa juu kuna miradi ambayo tunaitekeleza, na mradi mkubwa ambao tunautekeleza kule mkondo wa juu ni mradi wa kuchakata gesi tunaita LNG, na pale tuna wawekezaji wa Shell na Equinor ambao ni wenzetu, lakini vile vile tuna project ambayo tunaita Mnazi Bay Kaskazini. Ile project ni ya utafutaji wa mafuta na gesi, lakini kuna project ambazo zinazalisha gesi. Kuna project ya Madimba, lakini vile vile Songosongo. Huku kote tuna wawekezaji ambao tunafanya nao kazi pamoja na TPDC. Lakini vile vile katika mkondo wa chini tuna wawekezaji vile vile ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hii nishati ya gesi inawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali.
Na imefikia wapi mpaka sasa?
Sasa labda nianze kwenye mkondo wa juu. Mkondo wa juu tunazalisha gesi, na uzalishaji wetu wa gesi kwa siku ni kiasi cha futi za ujazo Milioni 230. Asilimia 85 ya hiyo gesi inakwenda kuzalisha umeme, na uzalishaji wa umeme kiujumla ni kwamba asilimia 62, ukitoka kwenye banda letu pale utaona kumeandika kwamba asilimia 62 ya umeme wote ambao unazalishwa Tanzania unatokana na nishati ya gesi. Kwa hiyo hiyo ni mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa. Na ile asilimia 20 ambayo nimekuambia kwamba inabaki, ile gesi inakwenda kwenye viwanda, lakini vile vile inakwenda katika matumizi ya nyumbani. Kuna nyumba kadhaa hapa Tanzania zimeunganishwa na gesi moja kwa moja katika maeneo ya Mtwara, Pwani, kule Lindi na hapa Dar es Salaam. Kuna nyumba ambazo zinatumia gesi, lakini vile vile kuna magari yanatumia gesi, tunaita CNG. Tuna vituo viwili kwa sasa hapa Dar es Salaam ambavyo vinahudumia magari yanayotumia gesi, lakini tuna miradi inayoendelea ambayo iko katika hatua za manunuzi ya kujenga vituo vitano vya kujazia gesi kwenye magari, yani CNG. Na CNG, labda kwa faida ya watazamaji, CNG ni gesi ambayo imeshindiliwa kwenye mitungi, tunaita compressed natural gas. Ile inashindiliwa ili iweze kusafirishwa katika maeneo ambayo hayana miundombinu ya gesi.
Na ukiacha hiyo, kumekuwa na ile mikakati ya muda mrefu ya kuhakikisha kwamba kunapatikana kwa nishati nyingine ya umeme ili kusisimua masuala ya viwanda ikiwemo bwawa la Nyerere.
Sasa mkakati wa muda mrefu ni kwamba tunataka tuzalishe gesi nyingi zaidi, na Tanzania tumegundua kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54. Hicho kiasi cha gesi ni kikubwa sana, na kiasi ambacho kinatumika sasa hivi ni kidogo sana. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha gesi bado kiko baharini, hatujaanza kukivuna. Sasa tukianza kuvuna ile gesi ya baharini, itaingia kuchochea zaidi maendeleo, kwa maana kwamba tutazalisha umeme mwingi zaidi, tutakuwa na viwanda vikubwa ambavyo vitakuwa vinatumia gesi, lakini kutakuwa na viwanda ambavyo vinatumia gesi kama malighafi.
Labda ukija kwenye nishati ya petroli, wananchi wengi kumeibuka mjadala licha ya serikali kuweka juhudi za kuweka ruzuku, fedha za ruzuku ili mafuta yawe katika bei nafuu. TPDC inashirikije hapo?
Swala la mafuta siwezi kuliongelea sana kwa sababu kuna EWURA ambaye anatakiwa aongelee, lakini sisi TPDC tunashiriki kama shirika la mafuta, tunashiriki katika zile tenda za kila mwezi ambazo ziko chini ya PPBA. Tunashiriki na toka mwaka jana tumeshinda tenda tatu, na huwa tunaleta mafuta na ile mafuta yanasambazwa. Lakini ushiriki wetu una faida moja kubwa. Zile kampuni ambazo zinaleta mafuta nyingi ni kampuni za nje. Kwa hiyo kwa ushiriki wa TPDC tunahakikisha kwamba zile premium ambazo zinaletwa zinakuwa ni premium ambazo ni za ukweli. Kwa hiyo yale makampuni hayawezi yakakaa yakapanga bei, kwa sababu wanajua wakifanya hivyo TPDC itakuwa inashinda kila siku.
Bila shaka.
Yeah.
Na nini sasa mipango ijayo katika mikakati mikubwa ya serikali?
Mipango yetu ni kwanza, katika mkondo wa juu tunaendelea na utafutaji. Tunatafuta mafuta kule Eyasi Mbele, na dalili zote zinaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa na mafuta. Lakini vile vile tunafanya utafiti wa kuendelea kutafuta gesi zaidi. Tunafanya utafiti kule Mnazi Bay kule baharini, tunafanya utafiti kule Songosongo, tunafanya utafiti maeneo mengine ya ukanda wa pwani kule maeneo ya Ntorya, lakini maeneo ya Ruvu tunafanya utafiti. Lakini vile vile tunaendelea na kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza gesi katika maeneo mbalimbali, na lengo ni kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kufaidi hii nishati ya gesi ambayo ni nafuu lakini ni rafiki wa mazingira.
Labda unazungumzaje ujio wa makamu wa rais wa Shell, na amesema ameridhishwa na hatua za uwekezaji zinazoendelea kwa sasa nchini
Makamu wa Rais wa Shell aliyekuja, wale ni Zetu ni partners wetu katika mradi wa LNG.
wa kampuni ya Shell?
Kama nilivyosema, wao ni wamiliki wa vile vitalu vya namba 1 na namba 4, na hii LNG ambayo tunajaribu sasa kudiscuss nao, tunafanya mazungumzo nao, wao ndio wamiliki. Kwa hiyo ni mbia mwenzetu, na kama alivyosema amefurahi sana, ameniambia amefurahi sana na anapanga mwaka kesho na yeye aweze kushiriki kwenye haya maonyesho.
Na wanaokuja Sabasaba sasa kwenye maonyesho hayo unawaambia nini?
Nawaambia kwamba watembelee kwenye banda la TPDC. Unaona banda ni zuri, kuna mambo mengi wanaweza wakajifunza. Tuna jiko letu pale ambalo tunaonyesha live ile gesi asilia inavyotumika. Ili banda tumeunganisha na gesi moja kwa moja, gesi asilia.
Asante.
Na wanaweza wakajifunza tofauti ya gesi asilia na ile gesi ya kwenye mitungi. Kwa hiyo hapo wanaweza wakajifunza, lakini vile vile wataweza kupata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na Shirika la Mafuta la Taifa, yani TPDC.